News, Nairobi.
Mtazamaji, ya tafakari haya, familia moja katika eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega ni yenye furaha tele baada ya jamaa wao aliyetoweka mwaka 2006 kurejea akiwa mwenye afya. Boniface Muyeshi anasemekana alienda jijini Nairobi kusaka kazi ila akatoweka na miaka 17 baadaye kapatikana eneo la Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Japo alimwacha mke na watoto, mkewe alipata mume mwingine na kujaliwa mtoto mwingine. Ila sasa amelazimika kumfukuza mume wa pili kwani mume halisi karejea. Hata hivyo ni sharti tambiko maalum lifanywe ndipo aruhusiwe kuingia nyumbani humo.
Mbwembwe, furaha na miondoko hapa kwenye boma la Boniface Muyeshi baada ya kurejea kwake, kwani alitoweka hapa yapata miaka 17 iliyopita. Mapokezi yakiwa ya kipekee na kuvishwa ua shingoni, huku akibebwa juu juu, kina mama, wazee na vijana wakinengua viuno, na hatimaye kilele kikiwa ni kushiriki kitoweo kwa pamoja, kwani hawakutarajia wangewahi kumwona tena jamaa wao.
Wakati ndugu yangu akitoka hapa ndio alikuwa amefikisha katika 20s tu, na alikuwa ameoa. Ameacha, alikuwa na watoto watatu. Mtoto wa mwisho alikuwa sasa ndio ako na miezi 2 tu ndugu yangu akitoweka. Sasa yeye akirudi, msichana alimaliza shule, kijana amemaliza shule, na watatu mwenye aliacha akiwa na miezi 2 ndio ka form 2 sasa hii anaendelea na shule.
Muyeshi ambaye matamshi yake hayaeleweki kwa urahisi, anasemekana alikuwa akiishi mitaani tu, huku wanawe aliowaacha nyuma wakiwa wachanga, wakiwa bila baba. Kadri miaka ilivyosonga ndivyo matumaini ya kumpata yalivyozidi kudidimia, na mkewe kwa jina Agripina Mulupi aliyekuwa mchanga akapata barafu nyingine ya moyo, raia wa Rwanda kwa jina John.
Yenyewe nilipata mtu. Huyo mtu hakukuwa Mkenya. Huyo mtu alikuwa Mrwanda. Huyo mtu alikuwa ananisaidia kwa maisha yangu. Hata watoto anapeleka school fees shule, alikuwa anaitwa John.
Kurejea kwa baba ya wanawe watatu sasa ni kitendawili, kwani licha ya kupata mtoto na mume mwingine, makazi ni ya wa kwanza.
Si kumficha, nilikaa na yeye polepole na nikamwambia si kwa ubaya, sikufukuzi, lakini mwenye boma amefanya nini? Amerudi. Lazima tutampatia heshima sababu hii ni boma yake. Kweli yenyewe alisikia, lakini si kumfukuza mbio mbio aende. Nikamwambia kaa kidogo, kama bado siku mbili tatu kurudi, nitakwambia anza tu kujipanga mapema. Kweli yenyewe huyo kijana alisikia, akajipanga, akatafuta nyumba yake. Sasa amekaa kwa nyumba yake, na nikamwambia kweli yenyewe tumezaa na wewe mtoto, na huyu mtoto sidhani huyu mzee wangu atafanya nini, atasomesha huyu mtoto.
Kulingana na wazee hapa, matambiko ni sharti yafanyike. La kwanza ni la kumsafisha kutangamana na jamii. La pili, kumsafisha kuingia kwa nyumba iliyotumika na mwanamume mwingine.
Tunatakana tena tufanye utamaduni ya pili ambayo inaweza kumruhusu akaingia kwa ile nyumba ambayo ameipata ambayo imejengwa kama yeye hayuko.
Tunataka tumtembeze kwa makaburi ya babake, ya mamake, tumuonyeshe kaburi ya mamako ndio hii, ya babako ndio hii, ya mamako mdogo ndio hii. Ni nyingi sana makaburi nyingi sana huyo kijana chaonekana.
Alan Ochanda, KTN News.
Hey Maria.
Umesikia Joan?
Eh?
Umesikia Joan?